Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kuwaletea vita nzito ambayo imeweza kuibuka bwana siku ya leo kati ya Mange Kimambi, Lukamba na tunafahamu Mange Kimambi pamoja na Lukamba walikuwaga na vita hapo kabla na wakatupiana maneno kweli kweli, wakavuana nguo kweli kweli. Kila mmoja akanika vitu vibaya vya mwenzake, lakini hiyo vita ikaja ikaisha na ikaonekana kwamba Lukamba alishinda vita kwa sababu Mange Kimambi ni kama vile alimpotezea Lukamba. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Lukamba ameshinda vita, Mange Kimambi amepata kiboko yake. Sasa leo tumeweza kukuletea taarifa kwamba bwana Mange Kimambi ameanza tena kumchokonoa Lukamba, ambapo ameposti video ya Lukamba, alafu Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba pambana mdogo wangu, bila hela mjini hauishi. Anasema Sesi ndo huyo kashastuka, pesa zake zote za huko Dubai ambazo anazipata siku hizi anaweka benki, hataki kukuhonga tena. Anasema ila sasa chagua kitu kimoja usimame nacho, ukue nacho. Uone dada yako nimepambana na umbea mpaka finally umenitoa. Sasa wewe leo mpiga picha, kesho mwimbaji, kesho kutwa mwigizaji, kesho yake DJ, mshika yote deshi deshi, yani unatapatapa mno. Tuliza akili dada yako, sitaki wakufanye kitu fulani mjini. Kama unahitaji capital ili uweze kusimama na kitu kimoja basi niambie. Anasema mimi sinaga uadui wa kudumu, na kama vipi nikusaidie upate demu mwingine akulee. Unajua wewe ni mzuri sana, unastahili kulelewa haki. Anasema wewe vile wewe ni mweupe ujue tu kwamba wewe mweupe ujue, okay, kwamba Lukamba ni mweupe kwa anastahili kulelewa. Anasema sio rangi ya kuishi kwenye dhiki hiyo. Lukamba akaja akasema kwamba nakutaka wewe, si umeshapata pesa, si unajua vile napendaga mifupa kama yako Mange Kimambi, eti baby. Yani Lukamba, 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 mbona wasanii wako kibao wanaigiza na hamsemi? Akamtaga akasema pale kwamba vikalio vyako kama ndimo. Sasa nataka niwapitishe kwenye maoni ya watu tu tofauti. Wadaku wa mambo wamekuja na kuchukua huo ugomvi na kuja na kuanza kuongelea. Huyu akaja akasema kwamba nimependa hiyo alivyosema eti vikalio vyake kama ndimu. Huyu akaja akasema ndimu za Mtimbwani. Do. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi amemise Lukamba vita, kwamba amemise Lukamba maana vita ilimshinda mwanzo. Lukamba aliupiga mwingi sana. Yakaja akasema kwamba wewe naye vita gani ya kumshinda Mange Kimambi wakati Mange Kimambi alikuwa anamchamba kwenye hapo. Anasema kwamba Insta aliogopa kufungiwa account. Kwa sababu kwamba kweli hakuna aliyemsumbua Mange Kimambi kama Lukawize, alimsumbua sana. Kwa sababu kwamba Lukamba anataka kuniua kwa alfajiri hii jamani, ila Lukamba na Romy Jones kwenye vineno hawana tofauti. Yakaja akasema kaka weupe tuacheni hivi hivi tu. Yakaja akasema alivyojibu Lukamba sasa do. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mbona kama ana sound kama anataka anamtaka hivi. Kwamba bwana Mange Kimambi anavyo sound kama anamtaka Lukamba. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona ndimu jamani, ndio maana kuna mama huku Sumbawanga kajibiwa comment na Lukamba wamemchangia nauli aje atoe ushuhuda Dar es Salaam. Mwingine pia akaja akasema kwa nini vikalio vyake lakini jamani. Mwingine akaja akasema Lukamba anampatiaga sana Mange Kimambi mara zote anakaa. Mwingine pia akaja akasema sema Lukamba mwachagi dada wa taifa, yani anatoka naye sambamba. Kwa sababu kwamba mbona jamaa anafanya vizuri tu, mbona jamaa amefanya vizuri tu kwenye hiyo scene. Kwa sababu watu wanasema kwamba Lukamba sasa hivi anaigiza na nini, kwa maana yake Mange Kimambi akamwambia hebu stick kwenye kitu kimoja. So hapa anamwambia kwamba mbona hata kwenye uigizaji uko fresh. By the way, Lukamba pia alisha hata kipindi ni photographer wa Diamond Platnumz alikuwa pia anaigiza. Tukawa tunaona anafanya zile action movie, anapigana sana mwamba huyo. Kwa hiyo maana yake alikuwa anaigiza na nini. Kwa kuigiza si kwamba labda ameanza baada ya kutoka kwa Diamond, nope, lakini uigizaji unavyoonekana ni kitu pia ambacho kipo moyoni mwake. Na kama Kelly pia ambavyo alisema kwamba kuna watu wengine walikuwa wanasema Lukamba ni kama anajitafuta sasa hivi astiki wapi, yani anajaribu kila kona, atakapoona kwamba hapa pamefiti basi anatobolea hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana anaigiza, yuko kwenye movie, yuko kwenye photograph, lakini pia yupo kwenye uimbaji.
Kila sehemu anajaribu. Mwingine pia akaja akasema ndio maana nilikosa bando. Ndio maana nikikosa bando naumwa. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha. Mwingine pia akaja akasema da, hivi Lukamba hajawafunga kweli eh? Huyu akaja akasema kwamba response ya Lukamba ndo hatari. Kwa sasa kwamba mbona ndimu jamani? Huyu akaja akasema ndimu tena. Kwa sasa kwamba ndimu za Bwejuu Zanzibar. Huyu akaja akasema vikalio kama nini? Eti kama ndimu kawa bongo. Huyu akaja akasema kwamba laleni umbea hadi night ka wanga mko wengi kazi umbea. Huyu akaja akasema kwamba vikalio kama ndimu Lukamba. Huyu akaja akasema toba eti kama ndimu. Kwa sasa kwamba kwani kuna ubaya gani kujichanganya na maisha tofauti tofauti, ili mradi pesa ingie bwana, si vibaya. Mwingine pia akaja akasema nini kama ndimu. Pia akaja akasema angelikuwa konde ungesikia no matter what, no matter what. Vikalio vyako kama ndimu no matter what. Pia akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi sometimes huwa anawachokonoa wasanii ili wamjibu apate pa kuanzia. Fara sana huyo dada. Pia akaja akasema niko pale vikalio vyake kama ndimu, wigi kama cabbage. Mwingine pia akaja akasema kwamba endelea na kazi hiyo ni nzuri. Hiyo mwingine akaja akasema natafuta kiki toka kwa Lukamba na vikalio vyake kama ndimu ambayo haina maji. Bwana mwingine pia akaja akasema huyu Lukamba mjinga kweli, Mange Kimambi kampromoti kisha anajitia upumbavu, mtu mwenyewe kazeeka ghafla. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Inasema kwamba kwa sasa napatikana kwa hii back account. Okay. Hapa naona comment za waja zimeisha. Mwingine pia akaja akasemaje, huyu anasema du, Mange Kimambi kwa Lukamba mara zote waga anadunda. Mwingine pia akaja akasema piga kazi Lukawize, usiwasikilize walimwengu wanasema nini. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.